Wangu mimi namtaka, ana kilo 3.1, nani mweupe. Wamenichukulia mtoto wangu pale hospitali Mount Meru. Mimi nataka tu arudishie mtoto wangu, sina lingine.
Wameteseka pale, hapewi huduma. Wangemfanyia basi hiyo huduma afu watudai. Kwa nini wamemtesa mtoto wangu na kutunyang'anya na mtoto?
Ni kilio cha Neema Kulugala, mkazi wa kata ya Daraja Mbili mkoani Arusha, akidai kubadilishiwa mtoto wake katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru kutokana na jinsi alivyopelekewa mtoto ambaye anaeleza kwamba sio mwanae. Neema anadai kwamba mtoto wake alimzaa akiwa na zaidi ya kilo 3, lakini aliletewa mwenye kilo 2 na gramu 285, huku akielezwa kwamba mtoto huyo alikuwa na changamoto ya kiafya, ambapo Neema anaomba msaada.
Naitwa Neema Adam Kilugala, naishi Daraja Mbili, mtaa Daraja Mbili. Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa 3, nilipata changamoto ya kuanguka kizunguzungu na nikawa nahisi maumivu makali katika mgongo wangu. Tukaenda hospitali ya Mount Meru, ilikuwa muda wa saa 5 asubuhi. Nilipofika pale tukaambiwa tukate faili pale chini, tukafanya hivyo. Dokta tulivyoenda pale kwa manesi akasema kwa nini hujaelekea moja kwa moja leba, kwa sababu siku zako mbona kama zimefika kama unajihisi hivyo. Ndo tukaenda huko leba, tukafika pale nikachunguzwa, nikafanyiwa vipimo vyote. Dokta akasema huyu anatakiwa kufanyiwa operation. Akaniandikia siku ya kufanyiwa operation siku ya Ijumaa. Nilipopelekwa kule kwenye chumba cha kujipumzisha ambao kesho yake asubuhi nifanyiwe operation. Tumefika pale, manesi wa pale wakaanza kusema kwamba hayupo kwenye listi. Kwa hiyo kama zile za asubuhi zimeisha, hata ikitokea yeye ndo ataingia. Basi imefika asubuhi siku ya Ijumaa, operation zilifanyika zote, ikasemekana na mimi kwamba nitapelekwa kwenye operation. Kwa hivyo natakiwa ninunue vifaa. Bila vifaa siwezi fanyiwa hiyo operation. Nikampigia mama yangu, nikamwambia kwamba natakiwa vifaa ili niweze kufanyiwa operation. Mama yangu ndo akatafuta pale hapa na pale akapata. Ilikuwa mida ya saa 7, saa 8 mchana ile siku ya Ijumaa. Nikavalishwa, nikafanyiwa vifaa vyote vya kwenda kufanyiwa operation, nikavalishwa kanyo, kila kitu, nikapelekwa hadi kwenye chumba cha theater ili niweze kuingizwa kwenye operation. Ila cha kushangaza, mwisho wa siku nikarudishwa tena leba, nikaambiwa kuna emergency. Nikakaa, akasema nitafanyiwa mida ya jioni. Jioni pia sikufanyiwa. Wakaniambia watanifanyia Jumamosi asubuhi. Pia Jumamosi hiyo hawakunifanyia. Nikasubiria hiyo siku ya Jumatatu alioniambia kwamba Jumatatu ndio utakuwa wa kwanza kufanyiwa operation. Siku ya Jumatatu ilipofika nikatundikiwa drip. Baadaye nakuja kuambiwa na manesi kwamba kuna emergency imetokea, kwamba kuna mtu ana pressure. Na huyo mtu mwenyewe anaosema mwenye pressure namuona kabisa anatembea, yupo anatembea chini pale, anasema ana pressure, anatakiwa afanyiwe emergency kwa sababu yeye ana pressure. Basi mimi sikukataa, nikakubali, wakaenda kumfanyia operation. Ilikuwa mida ya saa 4 hivi na mimi nikashushwa theater. Niliposhushwa theater nikakaa pale nikasubiri, nikafanyiwa operation. Mtoto akazaliwa. Wakaniambia mtoto wangu yupo normal, mzima wa afya, ana kilo 3.1. Basi nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Muda wakaja kuniuliza una ndugu yako hapo nje? Nikamwambia ndio ninaye, mama yangu yuko hapo. Ndio akaenda kumfuata, nikapelekwa kule chumba cha kupumzika.
Imefika saa 8 kasoro, ilikuwa sijui saa 7, mimi ndo nikaletewa mtoto ambaye alifunika vitenge si vya kwangu. Nikamtaarifu mama, mama mbona hivi vitenge si vya kwetu? Mama akasema ngoja nikamuite nani huyo nesi aliyomleta mtoto. Nesi akaja akamchukua yule mtoto kwa kutumainia kwamba anaenda kufanyaje, kuchukua vitenge ambavyo ni vya kwetu kumfunika anirudishie mtoto. Baadaye anarudi, nashangaa anarudi hawajaniletea mtoto, ananizungusha ananiambia kwamba mtoto yupo kwenye chumba cha joto. Najiuliza mtoto yupo kwenye chumba cha joto kwa sababu gani wakati mtoto wangu ni mzima, ambao sijaambiwa ana matatizo yoyote ya kipindi ninavyojifungua. Wakanizungusha usiku, ananiambia mtoto yupo kwenye chumba cha joto ila yupo vizuri. Nikamwambia nataka kumuona hata sasa hivi. Wakasema sasa hivi hawawezi kwenda kumuona mtoto. Nikasubiria asubuhi. Asubuhi kwenda kumuona, kumwangalia mtoto, sio yule mtoto wangu. Mtoto wangu wamemchukua sijui hata wamempeleka wapi. Na kwa vile tu nilikuwa nimefanyia operation mtoto wangu asingepotea. Mimi namtaka tu mtoto wangu. Mimi mtoto wangu mimi namtaka, ana kilo 3.1 na ni mweupe. Wamenichukulia mtoto wangu pale hospitali Mount Meru. Mimi nataka tu anirudishie mtoto wangu. Sina lingine la kuomba.
Na huyo ambaye waliyekupatia, ambaye unasema kwamba umemkataa, yeye alikuwa na uzito gani?
Alikuwa ni mweusi, alafu alikuwa na uzito kilo 2 gramu 285. Na mimi namjua mtoto wangu kwa sababu kwenye mikono ana alama kama za kwangu. Pia nilimwangalia alivyokuwa ameletwa, ana alama kama za kwangu.
Unahisi huenda mtoto wako alibadilishwa?
Ndio, na mtoto wangu amebadilishwa.
Ulishawahi kuambiwa labda mtoto aliyoko tumboni ana changamoto yeyote?
Sijawahi kuambiwa, maana nikihudhuria kliniki naambiwa mtoto yupo sawa, mapigo ya moyo yapo sawa, kila kitu kipo sawa. Ndio.
Yule mtoto ambaye unadai kwamba sio wa kwako, umeamua kumwacha hospitali, umemkataa, yuko wapi?
Mtoto waliodai kwamba ni wa kwangu yupo bado kule hospitali. Kwa sababu huyo mtoto ambao alidai ni wa kwangu yupo hospitali na kwa sasa hivi amefariki. Alivyoniambia tuende tukamnyonyeshe mtoto, nikawa nashangaa sana, mtoto anaumwa na wakasema, ananiambiaje twende nikamnyonyeshe na mtoto mwenyewe sio wa kwangu. Kwa kiroho ya kibinadamu ikabidi nifanyaje? Nishuke huko kwenye chumba cha joto nikaangalie huyo mtoto ambao anasema nikamnyonyeshe. Nimefika kule kwenye chumba cha joto, ananikalisha kwenye kiti na kuniambia kwamba samahani, mtoto wako amekufa kwa sababu alikuwa na moyo mkubwa. Sasa ninachoshangaa mimi sijawahi kuambiwa mimi nina matatizo yoyote wala nini, mtoto wangu anakuwaje na moyo mkubwa? Kwa kweli mimi yule sio mtoto wangu, na kwa sasa hivi mimi nahitaji tu mtoto wangu wanirudishie.
Ulishawahi kubahatika kupata mtoto mwingine?
Hiyo mtoto wangu yupo na ana miaka 7, yupo hapa ndani kabisa, ni mzima wa afya. Hiyo saa ambayo watoto wamebadilishwa, mama yangu alienda akakuta kuna watoto watatu kule leba ward, afu wote ni wa kike. Kwa hiyo nahisi katika wale wanawake wawili Mariam na Victoria, mmoja wapo atakuwa na mtoto wangu.
Hizi karatasi ulizonazo ni za nini? Kwa sababu tunaona una kadi ya clinic na karatasi nyingine ambayo inaonyesha taarifa za ultrasound.
Karatasi ni za hospitali, moja ni ya Mount Meru, nyingine ni ya hospitali ambayo ni kwa muda mrefu nilikuwa nimezoea kwenda, ni za ultrasound. Haionyeshi sehemu yoyote kwamba mtoto ana tatizo lolote huko tumboni wala nini.
Kwa majina yangu naitwa Sabrina Andrea Larubare, ni mkazi wa kata Daraja Mbili, pia ni balozi mjumbe wa shina namba 10. Siku ya Ijumaa nilimpeleka mtoto wangu katika hospitali ya Mount Meru pale, tukaambiwa tufungue faili akiwa na maumivu. Ule mfungua faili akaniuliza huyu mgonjwa yuko wapi, nikamwambia yule pale ni mjamzito. Akachukua 10,000 akatuma chumba namba 9 pale. Fika chumba namba 9 akasema kwa nini amewaleta hapa, ni mjamzito atakuwa aende leba moja kwa moja. Nikamwambia nilikuwa sifahamu utaratibu.
Kwa hiyo tukarudi tena kwenye mfungua faili, akatuambia nendeni leba. Tukafika pale tukamuonesha mlinzi kadi ya mtoto wangu Neema, tukaenda leba kule, akapokelewa, akafanywa vipimo kwa muda mrefu sana. Baadaye wakampandisha gorofani, wakasema anatakiwa afanywe operation siku ya Ijumaa asubuhi. Mimi nikaondoka, hawakuniambia kama kuna vifaa vinatakiwa kwa kweli. Mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Asubuhi nilipopandisha pale nikampelekea mtoto wangu chai, akaniambia nimeambiwa nisile kuanzia jana saa 6 napelekwa chumba cha operation. Kuna nesi akaniambia ukalete chai kwa ajili ya kufanya operation, atakunywa chai. Mimi nikashuka nyumbani. Kwenye saa 3:40 akanipigia akaniambia, mama, nimerudisha odini, kuna emergency. Basi mimi baadaye nikapandisha mchana kawaida, nikampelekea chakula. Mtoto wangu akawa tuko pale anaumwa na katheta ile inatoa mkojo na damu zinatoka kuingia kwenye ile mfuko wa mkojo ule. Nikamfuata sister nikamwambia, mbona mtoto wangu ile katheta inatoa damu? Akasema kwa sababu hajanywa maji. Sasa sikuwa na nguvu ya kuongea, mimi nilinyamaza. Na wakati walishamchoma sindano, walishamtundikia drip, akakaa odini Ijumaa hawakumfanyia operation, Jumamosi hakufanyiwa, anazidi kuumwa. Nikamfuata tena dokta. Kwa hiyo tukafika odini, wakatandika ile kanga nyingine ya kijani, tukamshusha mtoto wangu pale, akalazwa pale. Nikatoka sasa kwenda kufuata hivyo vitu alivyoniagizia. Kurudi namkuta Neema amemshika mtoto, lakini sio na kile kitenge changu tena. Ana kanga chakavu. Akaniambia, mama, nimebadilishiwa mtoto. Nikamwambia mtoto wako alikuwa yukoje? Akasema mama, angalia hata na nguo sio za kwetu. Kwa kweli nilishtuka. Ikabidi nimuite nesi wa kwenye ile wodi, nikamwambia nesi, tumebadilishiwa mtoto. Ule nesi akasema hii ni kesi, ngoja nimuite aliyemleta mtoto. Kweli akaitwa huyo Glory akaja, nikamuuliza nesi, mbona umemleta mtoto na nguo ya kwetu sio hii, ni kama iliyotandika kitandani. Akasema wakati nawapima ndo nimechanganya. Nikamwambia sawa, ngoja tuangalie jina. Na maana kama ningemkuta yule mtoto ana jina kwenye mkono, zile tagi wanazovalishwa au kwenye mguu, ina maana ningemtoa tu mtoto zile nguo, afu nikampa nesi, nikabakia na nini? Na mtoto. Lakini kumwangalia mtoto hana jina. Kumwangalia mtoto hana alama yoyote ya kwamba ni mtoto wetu. Alafu mtoto ni mweusi na huyu tayari ashaniambia mtoto ni mweupe. Nikamwambia nesi, umemchanganyaje watoto? Akasema wakati nawapima. Sasa nikategemea kwamba tunatoka tunaingia kule leba ward, alikwenda kuwapima kwamba anaenda kutupa mtoto wa kwetu. Akatoka akikimbia akaingia wodi inayofuata. Na mimi namfuata tu nyuma nakimbizana naye. Kuna dada alikuwa anaitwa Mariam anamnyonyesha mtoto. Akamchukua. Kakimbia naye kule leba. Tunafika kule leba kwa sababu aliingilia sehemu wanakozalisha, sisi tuliingilia mlango wa mbele. Nikaingia pale nakuta kuna mtoto ana oxygen. Akaniambia mtoto wenu ndio yule kule. Nikamwambia umesemaje? Eti mtoto wenu ndio wewe mwenye oxygen. Nikamwambia ikawaje ukampelekea mtoto huyu sasa hivi unasema tena mtoto ndio yule. Lakini pia mezani kulikuwa kuna mtoto mwingine. Nikamwambia nesi, umeshasema wakati unapima umewachanganya nini watoto. Sasa naomba nifungulie mtoto mmoja baada ya mwingine nione kama wana jina ili kweli nijue kama wakote ulimchanganya. Kwa kweli nimeangalia watoto wote pale hawakuwa na majina. Walikuwa tu wamefunikwa funikwa, wako pale juu ya hicho kama kitray wamewekwa pale. Kwa hiyo tukaonesha mtoto ambaye ni mgonjwa. Nikamwambia sasa naomba kwa ushahidi mwingine ili tu nijiridhishe. Umesema huyo ndo mgonjwa na mtoto wetu, mpime. Akamnyanyua mtoto na vitenge akamweka kwenye hiyo mizani. Mtoto ana kilo 2 na gramu 285. Nikamwambia dokta, nesi, mbona huyu mtoto ana kilo 2 na gramu 285, wakuta kilo 3.1 yuko wapi? Akasema nilimpima tu wakati na nguo, si nilitoa moja. Nikamwambia ulitoa moja nini? Ndio wakati napiga pale kelele, maana nilidondoka pale kwa mshtuko. Wakaja na madokta wengine, kuna dokta akaja akasema, mama unavyolalamika wewe umesomea sayansi. Sisi hatuongee kama mwanasiasa, tunaongea kama nimesomea sayansi. Huyo mtoto ndio wa kwenu. Kipi kimesababisha mjue mtoto ni wa kwetu wakati mtoto hana jina lolote? Nesi anasema alisahau kumwekea alama. Cha kushangaza tena zaidi, mtu aliofanyiwa nyuma operation nyuma ya mtoto wangu Neema, yeye ndo wa kwanza kupewa mtoto, mtoto wangu akapewa wa mwisho. Kwa hiyo kabisa ile nikajiridhisha kwamba mtoto wetu amebadilishwa pale Mount Meru hospitali. Na pale alikataa kumpima huyo mtoto ambaye nilikuwa nashuku ndo mweupe alikuwa pale odini, walikataa kumpima yule, nilimwambia mpime na huyu basi nimuone kilo. Ananiambia huyu sio wa kwenu wala sio mimi nimemleta, kuna nesi kamleta. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi nilikuwa naomba msaada. Nimeenda kwa mkuu wa mkoa pale mara tatu, nimefukuzwa, nimezuiwa kuingia. Nikaingia nikakutana na mtu anaitwa Charles. Wanasema ni MRO sijui. Nikaongea naye akaniambia kesi yenu iko polisi, mama yashikiwa. Naomba nionane na mkuu wa mkoa ili nimwambie shida yangu, sauti yangu ifike mpaka kwa Mama Samia kwamba mtoto wetu amebadilishwa hospitali ya Mount Meru, na mimi na uhakika kabisa amebadilishwa, ametupa mtoto njiti. Mtoto amewekwa kwenye chumba cha njiti premature, na mtoto wetu alikuwa mimba na wiki 39, na ultrasound tunazo, mtoto mapigo ya moyo yako sawa. Mtoto aliotubadilishia mimi nakataa leo na kesho.
Pamoja na vipimo wamechukua maaskari pale, lakini mtoto wetu kweli amebadilishwa. Namuomba Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa Makonda, nimempigia hadi meya wa jiji la Arusha nikamwambia shida yangu, lakini sijapewa jibu. Na pia kuna waandishi mbalimbali wamekuja kutuchukua, lakini hatuoni habari zetu zikirushwa. Kwa hiyo kuna ukweli kwamba mtoto wetu amebadilishwa hospitali ya Mount Meru na huyo nesi anaitwa Glory. Na nimemfuata na huyo Dr. Kapapi, wananiambia eti ninyamaze nisiende polisi, kesi ishie pale. Wanipe basi mtoto, mimi sina shida na mapolisi, na shida na mjukuu wangu mimi.
Pole sana.
Mtoto wangu ameteseka pale, hapewi huduma. Wangemfanyia basi yeye huduma afu watudai. Kwa nini wamemtesa mtoto wangu na kutunyang'anya na mtoto? Sina msaada wote mpaka leo. Tunaambiwa DNA inarudi, hatujui ni lini. Kitoto tulichopewa premature njiti kimefariki na ni cheusi. Tota kwetu, ule mtoto si wa kwetu. Na kwetu hatuna historia ya ugonjwa wa moyo, hakuna.
Pole sana mama, nadhani
Wameruhusiwa waondoke na watoto wao, na waliochukua DNA ni maaskari, wala sio mtu aliotoka kwa mkemia wa serikali. Na wamesema hata tukienda mbele hatutasaidiwa chochote.
na wakati wanachukua hizo DNA unazosema, walizichukua kwa kutumia nini? Na walikuwa ni watu gani?
Walikuwa ni askari polisi,
Walichukuaje DNA?
walichukua na vitu kama vikotoni vile wa kuingiza masikioni, mate ya mtoto afu wakawa wanaingiza kwenye hivyo vidude kama vichupa.
Alipotafutwa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Mount Meru hakupatikana, lakini kaimu mganga mfawidhi katika hospitali hiyo ya rufaa ya Mount Meru amesema kwamba swala hilo lipo polisi na hawezi kuzungumzia chochote.
Nasema swala uliliacha kwangu au uliliacha polisi?
Sinajua labda mmepata ripoti yoyote, maana naona kila kitu ni kimya.
Kila kitu ni kimya kwa sababu hatujapewa majibu kutoka polisi. Mimi nafikiri pale ulikofikisha ile swala ndio pa kuanzia, na nilichukua muda mrefu sana kukuelewesha, lakini kaona hujanielewa. Kwa hatua ziko polisi, tunatakiwa uulizie polisi kwanza, na sisi hatujapewa taarifa yoyote. Lakini hata kama tungekuwa tumepewa taarifa, polisi ndio wenye mamlaka kujulisha, sio sisi tena.
Kwa hiyo nyie kama hospitali, kwa hiyo nyie hapo kama hospitali hamna jibu lolote la kuniambia tena.
Sasa kama swala ulishapeleka polisi, taratibu za polisi unajua, kwa mfano kama ushapeleka kama linakwenda mahakamani, mahakama ndio inatakiwa umalize. Haya basi, polisi pale